Tunakushukuru Baba, tunakuhimidi na tunakuinua Bwana kwa uaminifu wako, kwa wema wako Bwana umetenda. Tunakuabudu Bwana, tunakusifu wewe Bwana, unatenda mambo makubwa. Asante Bwana. Bwana, asante Bwana, asante kwa utukufu wako. Mwambie Bwana, niko tayari, zungumza nami. Mwambie Bwana, zungumza na neno lako juu ya maisha yangu. Mwambie Bwana, moyo wangu uko hapa kwa ajili yako. Yes. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Inua mikono yako tunapomwambia hakuna wa kufananishwa na yeye. Yeye ni Mungu anayepasua bahari. Yeye ni Mungu anayetuliza mawimbi. Asante Bwana, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe
Ni Mungu pasua bahari,
pasua bahari, haufananishwi
na kitu kingine,
haufananishwi
na kitu kingine.
Tuliza mawimbi, wewe ni Mungu, tuliza,
Tuliza mawimbi,
oh, haufananishwi
na kitu kingine,
haufananishwi na kitu haufananishwi
kingine, haufananishwi kingine,
na kitu haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwambie
Wanadamu hawezi kufanya,
unatoa
faraja ambayo hawezi kutoa,
mwanadamu unafanya
mambo ambayo
mwanadamu
hawezi kutoa,
unatoa ambayo mwanadamu
faraja hawezi kutoa,
unafanya
mambo ambayo wanadamu
mwambie Mambo makubwa, umefanya mambo ya ajabu. Ndiposa ibada hii tunaita ibada ya ushuhuda, maana ni wewe umefanya, si mwanadamu ame. Wastahili sifa zote, wastahili heshima zote. Umetamalaki Bwana. Mchana wa leo tunakupa sifa, mchana wa leo tunashuhudia matendo yako makuu, maana ni wewe umefanya, ni wewe umefanya Bwana. Tunalibariki jina lako, na ninajua Bwana, siku hii ya leo utatenda mambo makubwa, utatenda mambo ya ajabu, utatenda mambo ambayo si ya kawaida katika maisha ya watu. Tunaregeshea utukufu wote kwako na heshima zote, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patie Yesu makofi. God bless you, praise and worship team. Pigia Yesu makofi. Nasema pigia Yesu makofi. Nasema pigia shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, maana ametenda. Shangwe na vigelegele, maana ametenda. Shangwe na vigelegele, ametenda. Shangwe, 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 shangwe. Amen. Nasema amen. Nasema amen. Natangaza ya kwamba Bwana atakutendea. Inaonekana, inawezekana huu ndio mwisho wa mwezi wa 2025. Lakini nataka nikuambie, kabla mwaka haujaisha, Mungu anaenda kutenda jambo kwa ajili yako. Haujanisikia. Nasema Mungu anaenda kutenda jambo kwa ajili yako. Nasema Mungu anaenda kutenda kwa ajili yako. Nisikie vizuri kwa yale ambayo Mungu aliniambia, maana hii ni Testimony Sunday. God spoke to me akaniambia kwamba wakati watu wanashuhudia kwa yale mambo ambayo nimefanya, that every testimony you hear, it shall be a prayer point for me to perform. Yaani akaniambia hivi, kwa ushuhuda mtakaosikia, hilo itakuwa ni ombi langu la mimi kufanya, ya kwamba kama nimemfanyia fulani, waambie basi ninaweza kuwatendea. Kama nimebariki wengine, waambie watoto wangu nitawabariki. Kama mimi nimeinua wengine, hata wengine nitawainua. Akaniambia hivi, wakati watakaposikia ushuhuda ya kwamba nimeokoa, naambie watoto wangu ya kwamba sijaacha kuokoa. Waambie sijaacha kuokoa, bado nitaokoa, nitafungua wengi ambao wamefungwa katika familia zao. Bwana anaenda kufungua watu, watu ambao kudhania hawataokoka, Mungu atawafungua. As we cross 2026, watu ambao ulikuwa ukiwaombea kwa muda mrefu, watu ambao walikuwa wamefungwa na vifungo, Bwana anasema he still saves, yeye bado anaokoa. Anasema yeye ndio yule jana, yeye ndio leo, na yeye ndio wa milele. Mpatie Yesu makofi. Patie Yesu makofi. Nasema mpatie Yesu makofi. Geukia jirani yako, mwambie ni wakati wako wa kushuhudia. Mwambie ni wakati wako wa kushuhudia. Mwambie you are next in the testimony line. Mwambie wewe ndio unayefuata katika kushuhudia. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, hata yule ambaye anapeana ushahidi kotini hawezi kwenda pale kusema niliambiwa. Ha. Aliyeko kotini anaenda kushuhudia, hasemi kwamba fulani alisema aliona. Unaenda kushuhudia useme nilisikia, nilikuweko, niliona, ilinifanyikia. When we are talking about testimony, hatuongei vitu vya kusikia, ni vitu ambavyo umeviona, ni vitu ambavyo vimefanyika kwako. Ayubu akasema katika mlango wa 42 ya kwamba nilikuwa nimesikia habari zako, Lakini sasa macho yangu yamekuona. Sikiza, kuna utofauti wa kuambiwa, maana unaweza kuombewa, kuambiwa umbea, lakini kuna vitu ambavyo ukiviona, kuna vitu wewe mwenyewe ukivisikia utakuwa na uhakika wa yale Mungu anafanya. Ninakuombea kwa jina la Yesu, unapovuka mwaka huu utakuwa na ushuhuda kwa yale Bwana anayofanya, kwa yale Bwana anayotenda. Utakuwa na ushuhuda ya uweza wa Bwana, utakuwa na ushuhuda wa nguvu za Bwana katika maisha yako. Mpe Yesu makofi. Nasema mpatie Yesu makofi. Nasema mpatie Yesu makofi. Amen. Uko tayari? Nasema uko tayari. Nasema uko tayari. Wengine wamekuwa katika majira ya testing, lakini Mungu anageuza testing inakuwa testimony. Nasema Mungu anabadilisha majaribu yako, changamoto zako ziwe kwa ajili ya ushuhuda. Nasema inakuwa kwa ajili ya ushuhuda. Naambia mtu ya kwamba inakuwa kwa ajili ya ushuhuda yako. Sijui kwa nini Mungu ananiongoza nitangaze haya mambo ya kwamba yatakuwa kwa ajili ya ushuhuda wako. Daudi alipokuwa anakumbana na Goliathi, alipoenda akamface Goliathi, alimwambia Goliathi, kuna mambo ambayo hujui ambayo yamenitokea. Kuna mambo ambayo baba yangu hayajui. Kuna mambo ndugu zangu hawajui. Nilipokuwa kichakani, nilipokuwa msituni, mimi tu na wanyama, haleluya, kuna simba na dubu walitokezea, lakini Mungu akanisaidia, nikawararua, nikawaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo mambo nyinyi hamjui, lakini nataka kuambia hivi, Mungu aliyeniokoa kutokana na midomo ya simba ndiye Mungu atakayeniokoa kutokana na midomo ya dubu. Kwa maneno mengine, alipo Goliath, sikiza, Daudi alipokuwa na face Goliath, alimface na a weapon called testimony. Haya ya, hauelewi, nitakufundisha. Your testimony can be your weapon. Hujanielewa? I'm saying this, your testimony will be your weapon. Nasema ushuhuda wako utakuwa silaha yako, ya kwamba utamwambia adui, ni kweli ninapitia kipindi kigumu, lakini kuna wakati Mungu aliniokoa, kuna wakati Mungu alinisaidia, kuna wakati Mungu alinikomboa, kuna wakati Mungu alinikumbuka. You remind the devil about what God has done for your life. Is somebody with me today? Do I have somebody in the house today? Yeah, akamwambia Mungu aliyenikomboa kutokana na midomo ya simba, aliyenikomboa kutokana na midomo ya dubu, ndiyo atakayeniokoa kutoka mikononi mwako. Akawa anamwambia Mungu, yani anamwambia Goliathi, anampatia ushuhuda ya kwamba jinsi Mungu alinisaidia nilipokuwa kichakani, ndivyo atakavyonisaidia nikumalize. Nasema hivi, yale Mungu ameshakutendea ndiyo itakuwa sababu ya kukutendea tena machoni pa watesi wako, katikati ya changamoto zako na maadui zako. Haleluya, haleluya. Wakati wa Daudi ulikuwa umefika. Oh, haleluya. Alikuwa na testimony za private, lakini majira yanakuja, your testimony will no longer be private. Your testimonies will be public. Yeah! Hujanisikia? Kuna wakati shuhuda zinakaa private, lakini kuna level inafika inakuwa ni public. Akawaambia, msinione na udogo wangu huu na nukanuka vikondoo, Lakini ndani yangu nina Mungu ambaye nimemwona. Nimemuona. Nyinyi mmekaa siku 40 mnatetemeka, lakini Mungu aliyenikomboa kwa simba na dubu ndio huyo huyo, hajabadilika. Maana I have the experience of him. Nataka niwaambie watu, Mungu amekuwa akikuandaa kwa majira marefu. Mungu amekuficha kwa muda mrefu. Kuna majira ambayo umekuwa ukifichwa, kumbe Mungu amekuwa akikuandaa. Watu wamekuwa hawakuelewi, hawakuoni, but God has just been preparing you for such a season that is coming. Na wacha nisiongee zaidi. As we cross the year, I will tell you that God is taking us to a new season. Haya ya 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 ya. Mungu anatupeleka kwa majira mengine. Patie mtu high five, mwambie unaenda majira mengine. Kaa chini. Naona umeshaanza kuchoka. Ai. Sasa pastor tena ameanza kuhubiri tukiwa tunasimama. Hii ni safi. Siku nyingine tutahubiri ibada nzima ukiwa umesimama. Haleluya. Nawakaribisha nyinyi ambaye mko katika mtandao mnaotufollow. Jina langu Reverend Samora kutoka Abundant Life Center, Taveta, Kenya, na tunafurahia kwa yale Mungu anayofanya haswa tunapomalizia mwaka, na karibu kwa ibada yetu ya ushuhuda, yale Mungu ambaye amekuwa akitenda kwa maisha yetu leo, na tutajifundisha mambo mazuri sana kwa neno la Mungu leo tunapoendelea kujifundisha. Kwa hivyo tutakuwa leo tunaongea kuhusu the power of testimony. Sema the power of testimony. Sema nguvu za ushuhuda. Geukia mtu mwambie nguvu za ushuhuda. Mwambie mwingine nguvu za ushuhuda. Taanza kukuelezea ushuhuda ni nini kwanza, maana lazima uelewe ni kitu gani tunapoongea ushuhuda tunaongea nini. Na ninaamini kwamba unaponielewa utaelewa kwa nini Mungu anatamani tukashuhudie. Ningependa kusema hivi tunapoanza kuhusu ushuhuda, ya kwamba maana tunaongea nguvu za ushuhuda. It is a public declaration of what God has done in your life. Ushuhuda ni matangazo yaliyo wazi mbele ya watu ya yale Mungu amekufanyia. Ni matangazo. Kwa hivyo kushuhudia, huwezi kunyamaza, huwezi kushuhudia kimoyomoyo. Ushuhuda ni kitu unachotumia kwa mdomo kutangaza ama kuelezea yale Mungu amefanya kwa maisha yako. Kwa hivyo unapoelezea kwa kinywa chako mbele ya watu ni kwamba unashuhudia. Pia nataka kusema it is a declaration of what you have personally seen. Yaani ni matangazo ya vitu ambavyo wewe mwenyewe umeviona. Ni vitu ambavyo umeviona ama ni vitu wewe mwenyewe umesikia. Haujaambiwa na mtu. Ni vitu ambavyo vimefanyika kwako. Things that you have experienced personally through God. Vitu ambavyo umevipitia kupitia Mungu wewe mwenyewe maisha yako. Kwa hivyo huo ndio ushuhuda tukielezea. Alafu pia nataka kusema hivi kuhusu ushuhuda. Our testimonies are less about who we are. Number one. Shuhuda zetu sana ni upungufu sana kwa sisi ni kina nani. Kwa maneno mengine, unaposimama kushuhudia, it's not about who you are. Hatusimami hapa kudhihirisha ama kujionyesha sisi ni kina nani ama ni uwezo gani tulio nao. It is not about who you are, number one. Number two, it is not about what you have done. Pia tunaposhuhudia matendo ya Mungu, si kwa ajili ya mambo yoyote ambayo sisi tumefanya. Hapana. Tunaposhuhudia, hatushuhudii vitu ambavyo sisi tumefanya. Tunaposhuhudia kwa ajili ya Mungu, hakuna kitu tunachosema hati kwamba tumefanya kwa nguvu zetu. Hata kama ndio tulitumika, Lakini uelewe ya kwamba haikutokana na sisi. Cha tatu tumesema ni upungufu wa wewe ni nani ama yale mambo ambayo umefanya, lakini cha tatu is more about Christ, ya kwamba zaidi sana ni kwa ajili ya Kristo, ni kwa ajili ya yeye, si kwa ajili yetu sisi. It's all about God. Ushuhuda ni kwa ajili ya Mungu. And number 4 is about what he has done. So nafikiri umeelewa ya kwamba tunaposhuhudia si kwa sababu ya jinsi sisi tulivyo, si kwa sababu ya chochote tulichofanya, lakini ni kwa ajili ya Mungu alivyo na kwa ajili ya yale ambayo amefanya. Naelezea kuhusu ushuhuda. Neno ushuhuda unapolisoma, unapoliangalia in Hebrew word, neno hili kwa neno la Kiebrania inamaanisha do it again with the same power and authority. Do it again in the same power and authority, ya kwamba fanya tena kwa nguvu hizo hizo na mamlaka hiyo tena. Kwa hivyo tunapoongea swala la ushuhuda, ushuhuda una nguvu ya kujiregelea tena. Tunaposhuhudia tunamwambia Mungu fanya tena kwa nguvu zile zile. Bwana fanya tena kwa mamlaka ile ile. When we are testifying, tunamwambia Mungu do it again. Do it again. Kama ulinihifadhi ukanilinda, Bwana fanya tena kwa nguvu zile zile, kwa mamlaka ile ile. Hiyo ni neno kwa lugha ya Kiebrania. Tusome kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 38 hadi 39. Kuna maneno tutaona ya mtu ambaye alibadilishwa na Yesu. Na mnakumbuka wakati ule Yesu walikuwa wanavuka kwenda ile ng'ambo, wakakutana na yule mtu aliyekuwa na wazimu, wakamtoa mapepo na mambo mengine yaliyofanyika. Alafu yule mtu katika ule mstari wa 38 anasema hivi, sikiza mstari wa 38. Na mtu yule, tunasoma Luka 8:38, Luke 8:38. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema. Sasa baada ya huyu mtu kupona, baada ya huyu mtu kukombolewa, akawa anamwambia Yesu, naomba niruhusu niende na wewe, naomba nikufuate, maana umebadilisha maisha yangu, ya kwamba sitakaa kwenye mapango tena, sitaonewa tena na adui, maana nimebadilishwa. Yesu, nataka nikufuate. Yesu, nataka nikae na wewe. Sasa Yesu anamwambia hapana, hata kama unataka kwenda nami, lakini sitakuruhusu. Ni kweli nimekutendea, lakini sikiza mstari wa 39. Yesu anamwambia nini? Anamwambia hivi, Kiingereza inasema return to your own house and show how great things God has done unto thee. And Kiswahili inasema Yesu anamwambia rudi nyumbani kwako. Sema rudi nyumbani kwako. Kumbuka huyu mtu alikuwa amekandamizwa na adui shetani, akaonewa na shetani, ikawa ni vigumu yeye kukaa nyumbani kwake. Kumbe alikuwa na nyumbani kwao. Hai, shetani ni baya. Sema shetani ashindwe.
Imagine mtu anatoka kwa nyumba yao, anatoka nyumbani mwao. Shetani amegandamiza mtu mpaka anashindwa kuishi nyumbani kwao. Lakini huyu mtu alipokutana na Yesu, Yesu akamkomboa, akabadilisha maisha yake. Kwa miaka mingi aliishi kwenye mapango, kwenye milima, Biblia inasema hivyo. Akamwambia, sikiza, ni sawa nimekuokoa, ni kweli ulikuwa kwenye mapango, lakini utaendelea kunifuata. Rudi nyumbani kwako. Sema rudi nyumbani kwako. Yesu ni wa upendo sana. Watu nyumbani wanamhitaji. Akamwambia rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu aliyokutendea. Kwa maneno mengine anamwambia rudi, nenda kashuhudie, nenda kawaambie watu yale mambo ambayo nimekufanyia. So Yesu anamtuma yule mtu akimwambia aende ashuhudie. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kushuhudia, si jambo ambalo tunajiwekea, ni kitu ambacho hata Yesu mwenyewe alimwambia yule mtu aliyekuwa amekombolewa, nenda ukahubiri kule nyumbani ulipotoka. Na Biblia inasema akaenda zake akahubiri katika mji wote yaliyo makuu, mambo aliyotendewa na Yesu. Sikiza, akaenda akahubiria mji mmoja wote, the whole city. Kumbe Mungu aliinua mtu kutoka huyu ambaye alikuwa kama amepagawa, kumbe alikuwa ni mhubiri wa kukomboa mji. Alipoenda na ushuhuda, watu wengi walibadilishwa. Na kwa historia za kibibilia inasemekana ni mmoja wa wahubiri waliobadilisha mji aliyokuwa nao kwa sababu ya yale Mungu alikuwa amefanya. Nataka niseme yale Mungu anayoyafanya kwako hayapaswi tu yanyamazie. Wakati umefika ukawaambie watu yale Mungu anayofanya, yale Mungu amekutendea, maana yatakomboa watu, yatawasaidia watu na kuwapatia matumaini. Maana Mungu alichokufanyia anaweza kumfanyia na mwingine. Geukia mtu mwambie kile Mungu alichokufanyia atamfanyia na mwingine. Sema atamfanyia na mwingine. Sasa tunapoendelea, hebu tuangalie pia Yohana mlango wa 4 mstari wa 39 hadi 41. Yohana 4:39 mstari hadi 41. Hii ni habari ambayo tunajua kuhusu mwanamke ambaye alikuwa ni Msamaria. Mwanamke gani? Ambapo Yesu alipoenda kwenye kile kisima akawa anaongea na yule mwanamke wakati wanafunzi wake walikuwa wameenda kununua chakula. Yohana 4:39. Sasa ukirudi kule mistari ya nyuma utaona vile walivyoanza kuongeleshana. Na sikiza, kwa kawaida hata yule mwanamke anamwambia kwamba Yesu, Wasamaria hawachangamani na Wayahudi. Walikuwa hawawezi kukaa pamoja, walikuwa hawawezi kutembea pamoja. Sasa sikiza mstari wa 39 inasema hivi. Na katika baada ya sasa Yesu ameshamuongelesha yule mama, akamwambia kweli hauna mume na hata yule watano si wa kwako. Akamwambia mambo mengi yule mwanamke ambaye hakutarajia. Biblia inasema yule mwanamke akaacha nini? Mtungi wa maji. Akakimbia wapi? Kwenye mji wake wa Samaria. Akaenda akawaeleza watu, njoni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Akasahau na kuteka maji. Sikiza, kuna vitu Mungu atafanya, hata vitu vingine utasahau kufanya. Haya ya, hujasikia? Kuna vitu Mungu atakufanyia hata vile ulivyokuwa unafanya utaviona havina maana. Maana mama huyu hata kuteka maji kukawa hakuna maana, maadamu amekutana na Yesu, maadamu Mungu amemtendea, akawacha maji yake, akakimbia kwenye mji wake kushuhudia yale Mungu amefanya. Akarudi. Sasa sikiza, inasema hivi, na katika mji ule Baada ya kwenda na kuwashuhudia na kuambia yale Mungu amefanya, Biblia inasema na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Imagine, mji wa Samaria wakamwamini yule mama Msamaria, wakaamini maneno yake, maana walimjua, walijua maisha yake, walikuwa wana historia yake. Sikiza, watu wengi wanajua historia yako hata kama hawakwambii. Wanajua ming'ang'ano yako, wanajua changamoto yako, wanajua udhaifu yako, wanajua mapungufu yako. Sikiza, lakini alipowashuhudia yale Mungu aliyotenda, wakasema ni kweli tumeamini. Sikiza, mambo mengine kwa nini Mungu anakutendea? Ili ushuhudie ya kwamba Mungu anabadilisha watu. Pengine watu walikudharau, pengine watu walikuona kwamba huwezi kuinuka, pengine watu walisema huwezi kufanikiwa, pengine watu walisema huwezi kubarikiwa. Wakati Mungu anatenda, Mungu anapeana statement ya kwamba mimi ni Mungu niliyo hai, ninatendea watu, ninaponya watu, ninawabadilisha. Biblia inasema watu wa Samaria wakamwamini yule mwanamke. Na unajua ni mtu anamjua mambo yake, lakini wakamwamini. Alafu mstari wa 40 Biblia inasema basi wale wa Samaria walipomwendea. Sasa baada ya kuhubiriwa na yeye na kushuhudiwa yale Mungu amefanya, yule mwanamke Msamaria akarudi kwa Yesu, na akarudi na Wasamaria na watu wa Samaria. Imagine nguvu ya ushuhuda ina win na kuvua nafsi. Sikiza, nguvu moja nitakwambia ya ushuhuda ni kwamba ina uwezo wa kuvua watu na kuwaleta watu kwa Yesu. Ushuhuda wako unaweza kuokoa mtu. Nasema ushuhuda wako unaweza kuokoa mtu. Geukia mtu mwambie ushuhuda wako unaweza kuokoa mtu. Mstari wa 40 inasema ya kwamba basi wale wa Samaria walipomwendea sasa Yesu, walimsihi akae kwao. Imagine, wamesikia ushuhuda wa huyu mwanamke, wameamini kiasi, wanaenda wanamsihi Yesu ya kwamba kaa pamoja na sisi, kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kufanyika, maana Wasamaria walikuwa hawahusiani na Wayahudi, lakini kwa sababu ya ushuhuda kuna kuta zilivunjika. Na kutangazia leo, Mungu anapokupatia ushuhuda, kuna kuta zitaanza kuanguka. Watu waliokuwekea zile kuta zitaanguka. Kule kukataliwa kwako kutaondoka. Zingine tu zinahitaji ushuhuda. Ha? Wengine mnahitaji ushuhuda. Wakisikia ushuhuda wako watakukubali. Wamekukataa kwa muda mrefu, lakini Mungu anakupatia ushuhuda ili wakukubali. Nasema ili wakukubali. Biblia inasema mstari wa 40, wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Yaani angalia vile Yesu ni mzuri. Angalia ushuhuda ulivyo mzuri, kwa sababu ya mwanamke aliyetendewa ambaye alikuwa ni kahaba, na kwa mabadiliko ambayo wale watu waliona na wanamjua yule mwanamke, wamemuomba Yesu akae, na Yesu akakubali kukaa siku ngapi? Mbili na wao. Haleluya! Yesu akakubali kukaa siku ngapi? Mbili na wao. Alafu mstari wa 41 inasema watu wengi zaidi, my God, wakaamini kwa sababu ya neno lake. Watu wengi wakamwamini Yesu kupitia neno ambayo mwanamke yule aliwaambia. Naongea nini? Kuna nguvu katika kushuhudia. Mgeukie mwenzako mwambie kuna nguvu katika kushuhudia. Sasa sijasikia jamani, hebu ongea vizuri.
Sasa sikiza, nataka kuongea nikupe points za umuhimu ya ushuhuda. The importance of testimonies. Muhimu wa ushuhuda. Number one, kwa nini ushuhuda ni muhimu? It builds faith. Ushuhuda unapotolewa, watu wanaposikia ushuhuda, ule ushuhuda huo unatengeneza imani ndani yao. Kuna watu hawaamini vitu fulani vinaweza kufanyika, lakini unaposimama hapa ushuhudie, kuna imani inainuka ndani yao, wanaanza kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya. So number one, a testimony builds your faith. It motivates and make people pursue Christ. Kwa hivyo imani inainuka, unashawishika na unaanza kumfuata Kristo. Number two, umuhimu wa ushuhuda. It overcomes isolation and encourage others. Ushuhuda una nguvu ya kukuondoa katika upweke. Na baada ya kukuondoa katika upweke, ushuhuda unakupatia nguvu na kukutia moyo. Kivipi? Unakuondoaje kwa upweke? Unaposikia ushuhuda kuhusu mambo ambayo mtu anapitia, ambaye Mungu alimtendea, unaanza kuelewa ya kwamba sio wewe peke yake umekuwa ukipitia hayo mambo. Unajua kuna mambo maishani mwako ambayo unapitia hata huwezi ambia mtu, na mara nyingi unafikiriaga ni wewe, hakuna dunia yote, hakuna mtu ashaipitia hayo. Lakini ukisikia ushuhuda wa watu ndio utajua ya kwamba hauko peke yako. Geukia mtu mwambie ushuhuda unakusaidia kukuambia hauko peke yako. Kwa hivyo inakuondoa katika upweke wa kujiona ni mimi tu ndio napitia hii shida, watu wengine hawana hizi shida. Ushuhuda unakupatia hii ya kwamba usikae peke yako, hata wengine wamepitia hayo. Na wakati unapojua fulani ama wengine wamepitia hapo, haikuachi hapo, inakuencourage, inakutia moyo. Unasema, oh, nimejua kumbe sitamalizikia hapo. Kama fulani alipitia hiyo hali na akatoboa, hata mimi nitatoboa. Kumbe si mimi peke yangu, kumbe watu wanapitiaga hivi. Kumbe hata fulani alikuwa na watoto wake walimsumbua wakapitia haya mambo, lakini Mungu akamsaidia. Hata mimi pia Mungu atanisaidia. Umeona ushuhuda unafanya nini? Unakufanya nini? Unakutia moyo, maana unakuondoa katika ile hali ya upweke ya kwamba ni wewe tu ambaye una shida. Unaona vile watu wanakuji, wewe tu. Unaona vile una shida ya pesa, ni wewe tu ndio hauna pesa, wengine wako nazo. Utaambiwa, utasikia kwamba a. Tena sikiza, kuna shuhuda utasikia hata useme hata heri, heri mimi, huyu yake ilikuwa ni mbaya. Ni hivi, hebu niangalie. Wangapi wameshaendaga hospitali wakiwa wagonjwa? Hebu inua mkono, ushawahi umwa ukaenda hospitali? Na siku hiyo ulikuwa unaamini unaumwa kweli. Inua mkono, yani serious. Unajua watu waendi hospitali wakijifanya. Unajua hospitali uendi kujifanya. Maana utajifanya uende pale alafu uambiwe nenda kapewe sindano tatu, utakubali? Sasa pale si mahali pa kubahatisha. Ukiona mtu ameenda hospitali, jua kimeumana. Hasa sikiza. Sijui kama umeshawahi kuwa unaumwa hospitali, umeenda umekaa pale umepanga foleni. Wewe unajiona we ni mgonjwa, unaona utakufa. Ukaenda ukapata kuna wagonjwa wengine zaidi yako, hata ukasema mimi hata nina heri. Hata saa nyingine ukiona foleni ndefu unasema nitakuja ke. Wangapi wamesha hata wewe ukaona una heri, hata acha nikanunue tu Panadol, acha ni mara moja nikambezi. Maana ukifika pale ndio utajua wengine wanaumwa. Utaona mtu amekuja amekatwa kichwa, shingo iko nusu, ameshikilia hivi, nakwambia malaria inaisha, unarudi nyumbani. Halo, Unaona mtu analetwa, anapumua anaenda, wewe unaona hata mimi si mgonjwa, haina shida hata akipita. Sikiza, wajua wengine unaturuka, unaturuka unaenda, tumekaa toka asubuhi. Kuna mtu anaweza letwa na hali yake, nakwambia kidomo ufunge, hata akifika, pita tu, pita, mpishe, mpishe, mpishe. Maana hali yake ni mbaya. Sema hali mbaya. Sasa saa ingine unaweza ona wewe ni mgonjwa, lakini kuna watu wagonjwa zaidi. Sasa kuna shuhuda utasikia, hata wewe kuanzia usiku utasema Bwana asante, mimi nina heri heri. Kumbe kuna wengine walikuwa wako deep. Sema deep. Kuna watu walikuwa ndani sana, kumbe mimi nina afadhali. Unatiwa moyo, unasema I'm coming back. Unasema nitanyanyuka, nitanyanyuka tena, nitanyanyuka, simaliziki, simaliziki. Kama huyu alikuwa ndani hivyo na Mungu akamnyanyua, hata mimi nanyanyuka. Natangaza leo kwa jina la Yesu, kwa kila ushuhuda unaosikia utakuwa ni sababu yako ya kutiwa moyo, itakuwa ni sababu yako ya kuinuka tena, itakuwa ni sababu yako ya kutiwa matumaini tena. Mpatie Yesu makofi. Tuko namba ngapi? Number 3, it is a display of Christ and his work in your life. Wakati tunashuhudia ni udhihirisho wa Kristo na kazi zake maishani mwako. Tunaposhuhudia tunadhihirisha Kristo. Nimekuambia it's all about him. Hatujigambi. Hatuji. Maana mwimbaji akasema vyote ulivyonipa, vyote ulivyonipa, vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote. Kumbe hatujui kama vile mimi sijui yote. Tunajua mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, ni kupendelewa. Anasema hivi ya kwamba, anasema hii point ya kwamba inadhihirisha Kristo na kazi zake, ya kwamba Yesu anafanya. It's all about him. Si mimi wapendwa, ni Yesu. Si mimi, ni Yesu. Sema si mimi, ni Yesu. Sema si mimi, sema ni Yesu. Sema si mimi, ni Yesu. Si mimi, ni Yesu. Si mimi, ni Yesu. Sasa ningetaka kutunga wimbo lakini muda hautoshi. Nilikuwa nasikia nitunge wimbo na pia niimbe mwingine ambao unaujua. Halo. So wakati tunaposhuhudia wapendwa, tunamdhihirisha Kristo. Pole wewe unaona tunajifanya, hatujifanyi. Ni Yesu aliyetenda. Ni Yesu aliyetuponya. Ni Yesu aliyetuokoa. Tulikuwa wabaya. Hujasikia ule mwimbaji anaimba, tulikuwa wabaya kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Tulikuwa walevi kuliko wewe, tulikuwa wawivu kuliko wewe. Mbona wengine wananiangalia na wivu? Hebu muangalie mtu asiniangalie na wivu hapa. Halo, mwambie Yesu ametubadilisha. Alafu anafika mahali anasema ametubadilisha Yesu. Ametubadilisha Yesu. Ametubadilisha Yesu. Ametubadilisha Yesu. Tulikuwa wabaya kuliko wewe. Tulikuwa wabishi kuliko wewe. Tulikuwa wabishi kuliko wewe. Tulikuwa wambea kuliko wewe. Sikiza, anayebadilisha ni Yesu. Sikiza, kuna tabia zingine tuko nazo, wazazi wetu hawawezi kutubadilisha, waume zetu hawawezi kubadilisha, wake zetu hawawezi kubadilisha. Ni Jehova peke yake anaweza kubadilisha. Nasema ni Jehova peke yake anaweza kubadilisha. Haha. Kuna wengine hapa kabla ya kuokoka walikuwa ni walevi, ungewakuta njiani Wanaenda hivi, ndio maana wanasema under the influence of alcohol, under. Sikiza, yani wanatawaliwa na nini? Na pombe. They are under the influence. Ah, hallelujah. Lakini Yesu ana Patia Yesu makofi tafadhali. Yesu amefanya nini? Amebadilisha. Walikuwa hawafai. Wengine walikuwa wanafika asubuhi nyumbani wakiwa wamejichafua, wengine wanalala kwenye mitaro. Haleluya. Imagine mtu anakosa kulalia kitanda chake, analalia mitaro. Mtu mzima na elimu yake anajikojolea. Lakini leo watu wanaenda kukojoa msalani. Haleluya. Maana Yesu amebadilisha. Maana Yesu ana nguvu. Maana Yesu anaweza. Hebu mpatie Yesu makofi. Asante. Kwa hivyo tunaongea hivi ya kwamba tunapoongea swala la ushuhuda ni kwamba ni Mungu amefanya. Otherwise hakuna mtu anaweza kutubadilisha. Number 4, a testimony glorifies Jesus. Ushuhuda unamtukuza Yesu. Unasikia? Why do we testify? Because we are glorifying Jesus. Tunamtukuza Yesu. Tunatangaza sifa zake. Sikiza. A testimony points to Jesus. Ushuhuda unamwelekezea kidole Yesu. A testimony will lead you to Jesus. Wakati tunaposhuhudia ni kwamba tunakuelekeza kwa Yesu anayetenda. Geukia mtu mwambie ushuhuda unakuelekeza kwa Yesu. Every testimony acknowledges the sovereignty of God. Kila ushuhuda unatambua uweza wa Mungu na utawala wake. It also shows us his mercies in our lives. Inatuonyesha rehema zake maishani mwetu. Ya kwamba ni rehema za Mungu wapendwa, hatujamalizwa. Wapendwa, ni neema ya Mungu na rehema zake hatujakufa. Wapendwa, ni rehema za Mungu hatujakataliwa. Maana adui zetu walitamani tumalizike, lakini kwa rehema zake Mungu hakuruhusu mama umalizike. Nasema watu walitamani uanguke, lakini Mungu kwa rehema zake hajakubali uanguke. Kuna watu walitamani uwe mgonjwa, uzidiwe, ufe, wakuzike, wakaanza kukupangia mazishi yako, lakini kwa rehema za Bwana leo uko hai. Hata kama ulikuwa mgonjwa, Mungu hakuruhusu ufe na ugonjwa wako. Mungu hakuruhusu ubebwe na magonjwa yako, maana kuna rehema. Nasema kuna rehema. Tunaposhuhudia tunatangaza rehema za Bwana, tunatangaza neema za Bwana, ya kwamba ni rehema zake, ni rehema zake, ni rehema zake. Unaelewa? Lakini na kama unampigia Yesu, mpigie makofi. Si mimi unanipigia, ni rehema zake. Mwimbaji akasema, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wa. Kama unaimba imba basi. Oh. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema Na neema tele, umejawa na rehema kama rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Biblia inasema rehema zake ni mpya kila asubuhi. His mercies are fresh every morning. Mungu atamani ukae na rehema za jana ama juzi za mwaka jana. His mercies are fresh every morning. Mungu anakujali kiasi cha kwamba kila siku anaachilia rehema mpya kwa ajili yako. Nina habari kwa mtu wewe ambaye unafika mahali na kusikia kuchoka na kukata tamaa. Kuna Mungu wa rehema. Kuna Mungu wa rehema. Wanadamu wanaweza wasikurehemu, but there's a God in heaven I know. Kuna Mungu ambaye ninamjua, ambaye yeye anarehemu watu na rehema zake ni kila mpya asubuhi. Oh, rehema zake ni mpya kila asubuhi. Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Kuna Mungu mwenye rehema. Patie Yesu makofi. Mwimbaji akasema, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, wanifariji moyo niamkapo. Neema, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo. Oh, neema, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Mwimbaji anasema neema, fadhili zake na rehema zake ni mpya kila asubuhi na zinamfariji moyo. Nataka nikwambie kuna rehema ambazo Mungu ameachilia kwa ajili ya watoto wako leo. Kuna rehema Mungu ameachilia kwa ajili ya mume wako, mke wako, kwa ajili ya biashara na maisha yako. Rehema zake ni mpya kila asubuhi. Every morning he release grace. Kila asubuhi anaachilia rehema. Whether unampenda, whether unamchukia, yeye si kama wanadamu. Anasema yeye si mwanadamu, yeye si mwanadamu adanganye. Kama vile mbingu ilivyo mbali na dunia, ndivyo alivyo mbali na ule dunia ilivyo mbali na mbingu, ndivyo njia zake zilivyo mbali na yeye. Nataka nikwambie, he is merciful. Yeye ni wa rehema. Nasema yeye ni wa rehema. Nasema yeye ni wa rehema. Waibrania anasema let us go to the throne of grace and mercy. Anasema twende kwenye kiti cha enzi tupate rehema na neema wakati wa mahitaji. Wapendwa, pazia imekatika, tumepewa uwezo wa kwenda kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha neema. Uhitaji mtu akupeleke pale, uhitaji mchungaji akupeleke, uhitaji nabii akupeleke, uhitaji mtume akupeleke. Unajipeleka wewe mwenyewe kwenye kiti cha neema, kwenye kiti cha rehema, ukapasaidike wakati wa mahitaji. Sijui kama mnanielewa. Oh, sijui kama mnanielewa. Unajua kuna vitu vingine hapa vinashukanga hapa, haviko hapa. Mnielewe, mimi nabebwa na Roho. Amen. I write little, but God gives more when I'm here. Na ndio huwa narudi naanza kusikiza mahubiri yangu baada ya kuhubiri, niongeze notes. Rehema za Mungu ziko kwa ajili yako. Neema ya Mungu na rehema zake zinafika mahali ambapo mtu hawezi kufika. Nakumbuka wimbo mwingine, I don't know what is happening today. Wimbo nasikia sauti za wimbo zinakuja. Kuna mwingine mwimbaji amesema, Umekuwa mwema kwangu. Eba, eba. Umekuwa mwema kwangu na kueleza e Baba, Baba. Utukufu, utukufu kwa nakupa utukufu wote Baba, utukufu wote Baba, wote Baba tunakupa. Kuna roho ya sifa na ibada imenishukia hapa. Bwana Yesu asifiwe. I don't plan these things, but I'm go as I am led. Nataka nikuambie hivi, rehema za Mungu ziko. It doesn't matter where you are, the far you are, the mercy of God can reach you. I don't know who I'm talking to. Haijalishi umeenda umbali gani, asema Bwana, rehema zake zinaweza kukufikia. Nasema rehema zake zinaweza kukufikia. Neema yake inaweza ikakufikia. Patie Yesu makofi. Tuko namba ngapi? Unajua tunataka kushuhudia. Tunataka tushuhudie Bwana. Haya, lakini hizi vitu zitakusaidia ndio uoga uishi na usione haya kile Mungu amefanya. Tuko namba 5. It declares, hii ilikuwa ni point number 4 nilikuwa naelezea ya kwamba it glorifies Jesus, it points to Jesus, and every testimony tuna acknowledge nguvu, uweza wake na rehema zake. It's all about him. Hatujitangazi sisi hapa, tunajitangazia nini? Hatuna kitu cha kujigamba sisi. Who are we? Si ni kina nani? Sisi kitu mbele zake. Number 5, it declares God's faithfulness and goodness. Wakati unaposhuhudia, unatangaza uaminifu wake, unatangaza uzuri wake. Ya kwamba watu wanamjua Mungu ni mwaminifu. Ai, kuna shuhuda unaweza sikia mama ukajua kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Kuna shuhuda utasikia utasema kweli Mungu ni mzuri. Number 6, it magnifies God's work. Ushuhuda unaingiza matendo ya Mungu na kuyatukuza. Unayapanua matendo yake Mungu na kumwambia Mungu, wewe unatosha, unaweza. Andika, utasoma kwa muda wako. Psalms 34 verse 33. Zaburi 34 mstari wa 3. Number 7. Kwa nini tunashuhudia? Number 7. It is an act of gratitude and worship. It's an act of gratitude and worship. Ya kwamba shuhuda ni tendo la shukurani. Wakati unaposhuhudia, in other words, you are telling God thank you. Unamwambia Mungu asante. Na si asante tu, it's an act of worship. Wakati unaposhuhudia ni njia moja ya kuabudu. Kuna aina nyingi za ibada, lakini mojawapo ya ibada ni ya kushuhudia kile Mungu amefanya. Wakati unapoambia watu Mungu aliyofanya maishani mwako, ni kwamba unamwabudu yeye. You are worshiping him. Unainama, unainuka. Unainama, unainuka. Number 8. Ya nane, unaposhuhudia it defeats the enemy. Ndio nilikwambia ushuhuda ni silaha. Kuna mahali pengine unashinda shetani kwa maneno ya kinywa chako. Hata Yesu alipokuwa anajaribiwa alimshinda shetani kwa maneno, akimwambia imeandikwa. Kuna kitu alimwambia. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 11, Revelation 12 verse 11. Biblia inasema, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Ya kwamba walimshinda adui kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda ni silaha. Nasema ushuhuda ni silaha. Sema hivyo, sema ushuhuda, sauti. Sema ushuhuda ni silaha. Regelea tena, ushuhuda ni silaha. Si Biblia imesema walimshinda adui? Saa ingine unashinda kwa ushuhuda. Daudi alimwambia wazi, mimi nimeshadili na simba, nimeshadili na wanyama, wewe ni mwanadamu na nikashinda. Wewe pia nitakutengeneza na kutotahiriwa kwako. Alitumia ushuhuda kama silaha. Na kuombea kuanzia leo, kuna mahali utatumia ushuhuda wako kama silaha. Ai, wao tumia ushuhuda wako kama silaha kinyume na adui zako, ukiwaambia kile Mungu ametenda na kile amefanya. Hey! Ah! Ushuhuda ni silaha. Mwambie mtu ushuhuda ni silaha. Kwa hivyo tunamshindaga shetani pia kwa silaha ya ushuhuda. Yaani tunaposhuhudia tunamwaibisha shetani, tunamfunga 10-0. Ulikuwa unataka nife, lakini nimeshuhudia Mungu ameniokoa na amenitenda na amenihifadhi. Shetani umeshindwa. Nishatangaza. Na kama ulikuwa unapanga ingine haitafanikiwa, maana aliyenitendea atanitendea tena. Patie Yesu makofi. Number 9, ushuhuda, it draws you to Christ. Ushuhuda unakuvuta kwa Kristo. Kuna watu watamsongelea Mungu zaidi leo wakati watakaposikia yale Mungu ametenda ama yale Mungu anayofanya, watavutiwa zaidi kukaa kwa uwepo wa Mungu. It draws people to Christ. Maana nimekuambia shuhuda points us to Christ. We are not pointing you to anyone. We are pointing to Christ. Hallelujah. Tunaposhuhudia tunaambia watu kuna Jehova, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Kuna nani? Mwimbaji akasema kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Ninapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tena tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba
Omba
asikia maombi yetu.
maombi Sikiza, kuna Mungu anayeishi, kuna Mungu anayejibu maombi. If there's a man to pray, there's a God to answer. If there's a man to pray, there's a God to answer. Kama kuna mtu atakayeomba, nataka niwaambie kuna Mungu anayejibu maombi ya watu. Kuna Mungu anayejibu maombi ya watu. Nasema kuna Mungu anayejibu maombi. Hata wakati unapoona hajajibu, nataka nikwambie anajibu na amejibu. There's an existence of God. Kuna Mungu jamani wapendwa. Kuna vitu utasikia utasema hata usimchawi ni Mungu. Sasa ndio naona watu wengine wanashindwa kueleza matendo ya Mungu. Wakisikia tu wanasema ni Illuminati. Ah, ni devil worshiper. Maana hawawezi, hii akili yako nilijua ni ndogo sana, ubongo wako ni mdogo kuchukua kile Mungu anachofanya. Na saa ingine huwezi kumuelewa Mungu or describe. Do you know it's very hard to describe who God is? We cannot search him. The Bible says his spirit ni roho wake anayemjua, maana anachunguza. We only know him in fraction. We only know God in fraction.
Tunamjua Mungu tu, hata sijui Kiswahili tutasemaje ka fraction. Hatujamjua yeye. Bado hatujamjua. Nasema bado hatujamjua. Paulo aliyekuwa ameona maono, aliyekuwa ameenda mpaka mbingu ya tatu, akasema, akafika mahali, I want to know him. Nataka nimjue yeye. Nataka nimjue Yesu na nguvu za ufufuo wake. Nataka nimjue. Nataka nimjue nani? Nataka nimjue Yesu. Tabidi leo flow na mimi.
Ni pendo lake na wokovu wake.
Wapendwa, itabidi turegelee tenzi. Hizo nyimbo ni za kiroho sana. Na sijui kama umenotice siku hizi nimeanza kuflow na tenzi. Yeah, God amekuwa akiniongoza ya kwamba I should not neglect. Kuna nguvu iliyoko katika nyimbo za tenzi ambazo watu hawajui. Hawa watu walitunga kiroho, walikuwa watungi ndio wapewe pesa, watoe CD, wapewe platform waimbe. Ni watu Mungu aliwapitisha kwa mambo na wakapata, they sang, they worshiped out of revelation. Wacha hii unafanya unaimba sababu upate pesa. Waliimba kutokana na ufunuo. Anasema nataka nimjue Yesu.
Nijue pendo lake na
Wokovu wake
kabisa.
Nataka nikusaidie. Nenda kwa simu yako, download application ya Tenzi za Rohoni ama ununue kitabu cha Tenzi za Rohoni, uanze kuimba, na ukija tukisema tunaimbaga utajua unakamata, tuna flow. Haleluya. Anasema anataka kumjua Yesu. Haleluya. Anataka kumjua nani? Anataka kumjua nani? Yes. Kwa hivyo nasema hivi, inadhihirisha ya kwamba yupo. He exists. 11. Testimony is a tool of evangelism. Ni chombo cha injili. Unaweza tumia ushuhuda kuhubiria watu. Kama yule mwanamke Msamaria aliwaelezea yale Yesu aliyotenda na mji ukaokoka na ukaja kwa Yesu. Ndio maana kwa neema ya Mungu, mwaka ujao tutaenda huku nje. Haujanisikia? Next year will be different. Tutaanza kwenda nje tukiwahubiria watu, tukiwaambia Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anaponya. We'll move in these villages. Tutamtangaza Yesu. Hallelujah. Tutaanza kumtangaza Yesu next year. Prepare yourself. We will testify. Utasimama ushuhudie jinsi ulikuwa na yale Yesu alibadilisha maishani mwako kule, kama ni Lesesia, kama ni California, kama ni Brandogo. We will testify of what God has done. Tutahubiri. Maana tumejazwa hapa, tuna power mingi, mafundisho, tumenenepa pa kutosha. Twende tu release nje sasa, because we are soul harvesters. Wavuaji wa nini? Tutaenda sasa kule next year. That is one of assignment God has spoken to me. We are going out next year. Amen. Sikiza. Testimony is a tool of evangelism. Ukienda huko utasikia, ujaenda crusade ama mkutano wa nje ukasikia vile mtu anasema vile alikuwa kahaba, vile alikuwa mlevi, Yesu akambadilisha na nini na nini na nini, na mtu anaguswa pale, hey, I say kumbe Yesu anabadilisha hivi, unakuta anaokoka. Number 12. Haya ya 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 ya. Sema haya ya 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 ya. Sema haya ya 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 ya. Wewe usifuate kile nafanya, wewe una shida gani wewe? Sema haya ya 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 ya. Testimony birth more testimonies.
Ushuhuda una nguvu ya kuzalisha zingine. Ushuhuda, kama sasa shuhuda utakazosikia leo zitazalisha shuhuda zingine. Hujaelewa. Ukisikia ushuhuda, ndivyo Mungu aliniambia, I'm able to replicate, duplicate the testimonies. Ushuhuda ina uwezo wa kuzaa shuhuda zingine, ya kwamba anaye mmoja, a testimony of one, I'm hearing this, a testimony of one become the testimony of everybody. Ushuhuda wa mtu mmoja Mungu aliyomfanyia utakuwa ushuhuda wa kila mtu. Nasema ushuhuda wa mtu mmoja utakuwa ushuhuda wa watu wengi, maana ushuhuda una tabia ya kuzalisha. Na tuliona kwa neno la Kiebrania inasema do it again. Kwa hivyo tunataka kuzalisha hapa mapacha ya shuhuda. Yaani ushuhuda una nguvu ya oh my God, ya kuambukiza wengine. Pokea roho ya ushuhuda leo. Nasema pokea roho ya ushuhuda. Nasema pokea roho ya ushuhuda. Hata kama hauna ushuhuda leo, na kutabiria kwa jina la Yesu, in the next 30 days may God give you a testimony. In the next 30 days may God give you a testimony. Prophecy pop ishapita. Imepita, nimesema 30 days may God give you a testimony. Hallelujah. The bigger you are a man, the bigger your testimony. The bigger you are a man, the bigger your testimony. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Number 13, na hiyo ndio ya mwisho. Alafu tusikie ushuhuda. Hi. Testimony foretell the future. Huh. Huh. Testimony foretell the future. Yani unatangaza kesho yako. Wakati unashuhudia. Niangalieni hapa. When I'm testifying, already I'm giving you a prophecy of what will come to pass again. Naposhuhudia ni unabii ninaotoa ya yale yatakayofanyika tena. Revelation 19:10, Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo 19 mstari wa 10, Biblia inasema the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. The testimony of Jesus, it is the spirit of prophecy. Ya kwamba ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Wakati unaposhuhudia kuhusu Yesu, ni unabii unaotoa about your future. Ndio nasema he will do it again. Kama alikuokoa atakuokoa tena. Kama alikufanikisha atakufanikisha tena. Kama alikubariki atakubariki tena. Kama alikuokoa ataokoa na wengine. May your testimony become your prophecy today. Nasema ushuhuda wako uwe unabii wako leo kwa jina la Yesu. Hamjanisikia? Nasema ushuhuda wako leo uwe ni unabii wako kwa jina la Yesu. Ushuhuda wako uwe unabii wako kwa jina la Yesu. Unaposhuhudia uwe unatoa unabii kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako. May your testimony become your prophecy.
Amen.
Tumemaliza. Kwa hivyo usiwahi niambia tena hujui ushuhuda ni nini. Sitakufundisha tena. Pengine uende ukasikize YouTube ujumbe. So tusiogope kushuhudia yale Mungu anafanya. No. People need to hear your testimony. Kuna watu hapa ulimwengu unahitaji kusikia ushuhuda wenu. Kuna vitu Mungu akaniambia, kuna watu Baada ya kusikia ushuhuda zenyu, kuna watu wanatakana kuja kwa kanisa hili, to this ministry, because of the testimonies ya yale Mungu amefanya. Otherwise, unatarajia mtu kutoka South Africa ajuaje kwamba Bwana amekutendea na hujashuhudia, na pengine ukaonekana katika mtandao you are testifying and people, I need to go to that place. Kama Mungu alimfanyia hivi na mimi na shida hiyo hiyo, I'm traveling to Kenya, to a place called Taveta. Ah, yeah. People will know this city called Taveta. Watu watakuja kujua Taveta hii. Hello? People will travel. Niangalie vizuri. People will travel. Nimesemaje? Akili zangu si mbovu. I know what I'm saying. People will travel. Watatoka all over Kenya and other places outside this nation to come for the grace in this house. For the grace of God in this house. Asema for the grace of God in this house. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutenda mambo makubwa katikati yetu. Naomba usimlimit kwa akili zako, kwa mawazo yako. Tell God I'm ready. I'm ready. Kwa wale ambao wanatutazama, ni majira yako ya kushuhudia. Kuna mengi ambayo Mungu amekufanyia kando na changamoto uko nazo. Najua uko nazo. But God has kept you. Mungu alikuhifadhi. Hakuruhusu yale adui alikuwa amekupangia. Because he is there. He is alive. Alipokufa alifufuka na anaishi milele. Na hafi. Na amekaa kwenye kiti cha enzi. Amemaliza kazi katika msalaba. Wewe ambaye hujaokoka unaweza kumwambia Yesu, ingia moyoni mwangu leo, nibadilishe. Nataka upya wa maisha yangu. Give me a testimony of Christ living in me. Na kuombea katika jina la Yesu. Baba, watu waliosikia ujumbe huu, naomba ukaachilie multiplication of testimonies in their lives. That God, before the end of this year, give them a testimony in the name of Jesus. Lord, remember their families. Natangaza breakthrough, mafanikio katika maisha yao. Utukuzwe na uinuliwe, kwa maana wewe ni mwema. Ninawabariki Bwana ya kwamba Mungu ni wakati wao wa kushuhudia yale ambayo umefanya. And through their testimony, it will be a prophecy to many people. In Jesus' name I pray. Amen. Patie Yesu makofi. God bless you. I love you. Mungu awabariki nyote mliotusikiza. And from Soul Harvest Abundant Center tunasema God bless you. Tumpigie Yesu makofi.